1992 mwezi wa 12 tarehe 4 alizaliwa mtoto mmoja mzuri sana huko London ambaye ni Minza Kelly Evans. Naam, karibu nikuhadithie simulizi hii nzuri ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Chozi la Urithi. Baada ya miaka 32 baadaye kupita, inaonyeshwa Minza, yani yule mtoto akiongozana na babake wa kufikia mpaka uwanja wa ndege, na babake huyo wa kufikia ambaye ni mmoja ya madokta waliomzalisha mama yake, maana alichukuliwa na kulelewa na yule dokta wa kituo cha afya huko London katika hospitali kubwa maarufu inayokwenda kwa jina la Jennifer Has Hospital. Walisafiri mpaka Zanzibar, Tanzania. Mpaka Tanzania, Zanzibar wamefika. Baada ya siku ya tatu kupita, inaonyesha wapo katika hoteli kubwa ya kifahari Zanzibar inayoitwa Mpalistar Hotel. Ni hoteli kubwa sana ya kisasa na ya kifahari, ina nyota 5. Mara ghafla kwenye simu ya babake inaingia meseji inasema, naona umeamua kutukimbia kimya kimya na kwenda mbali, wewe na mwanao, ukizani hatutokupata. Zen akamalizia kwa kucheka ha, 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 ha. Ghafla akapoteza fahamu na kuzimia. Haraka haraka akakimbizwa mpaka hospitali, huku yule msichana Minza akiwa analia, hajui cha kufanya zaidi ya kulia. Alilia sana mule hospitali Minza, mpaka yule dokta akamwonea huruma, akamfuata na kumwambia, usilie mrembo, nyamaza, babako atapona, atarudi katika hali yake kama zamani, kwa hiyo usilie. Yule dokta alikuwa anaitwa Evans, yani jina la babu yake na Minza. Masaa kadhaa baadaye yule baba akaamka, kisha akamwita dokta akasema, naomba unitie mwanangu. Dokta akamwambia ametoka mara moja, amemwagiza ila hatokawia kurudi, atarudi tu fasta. Kabla hajamaliza kuongea vizuri yule dokta, ghafla inasikika watu wanaingia wakicheka kwa bashasha. Ha, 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 ha. Walikuwa ni watu watatu waliingia mule ndani alipo mzee. Kisha yule mmoja akisema huku akitabasamu na kucheka akasema, ha, ha, Mr. Dennis, chagua kitu kimoja kati ya hivi vitu vitatu, hatuna muda wa kupoteza tena. Je, kitu kimoja. Kitu cha kwanza, tunaomba utupatie mali zako zote na kampuni zako zote pamoja na kiasi kadhaa cha pesa ambacho kipo katika benki zako. Namba 2, tukubake wewe na mwanao mbele ya huyu dokta huku tunakushuti video. Namba 3, tukuue wewe na mwanao, maana hiyo laana uliofanya kipindi kile ni kubwa sana ya kumbaka mpenzi wako wa zamani kipindi ana mimba, na ulijua kabisa kama ana mimba, uliachana naye kipindi ana mimba tumboni ya mwezi mmoja, ambaye ni mwanao huyo Minza. Sasa hii laana tunataka tuikomeshe. Je, unasemaje? Minza baada ya kusikia vile akazimia, maana alikuwa amekamatwa na mmoja kati ya wale watu walioingia mule ndani, wale watatu, wengine walikuwa nje ya mlango. Naam, Tumeishia hapa sehemu yetu ya pili, simulizi tamu ya kusisimua, tamu ndo kwanza inaanza. Mwisho wa simulizi ndo mwanzo wa simulizi inakuja, hadithi tamu ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Chozi la Urithi. Je, kitu gani kilitokea? Sehemu ya tatu. Kaa karibu na mimi. Asante kwa kunisikiliza.